اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام وبخاتمية الخاتم حسن الختام. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tawfiki yake tumeweza kuanza darsa hadithi hii tangu siku ya kwanza ya Ramadhani, na leo ikiwa tuko katika siku ya 27 tarehe 27 Ramadhani tutafunga darsa ya hadithi insha Allah Ta'ala. Kesho ikiwa Allah akitupa uhai na uzima na tawfiki tutaeleza masala zakatul fitri, lakini darsa ya hadithi tutafunga leo insha Allah. Hadithi tumefika hadithi ya 17. Kama tulivyosema hadithi hizi katika kitabu hichi ziko hadithi 42, lakini hadithi hapa ziko 12, 42 afwan, lakini hatukuweza kumaliza zote. Kile Allah Subhanahu wa Ta'ala alichoweza kutuwafikia ni kufika hadithi ya 17 leo, na alhamdulillah kwa tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumehudhuriwa na ustadh wetu Ustadh Mahmud. Ustadh Mahmud ni mwalimu wangu mimi na mwalimu wa wengi hapa. Amesomesha hapa madrasa ikiwa hapa na amesomesha Rafi University hivi sasa. Taendelea hadithi hii tulofikia. Marhaba. Na akisema ustadh wangu siku wanasema pengine sifa, lakini hakika ustadh wangu kuanzia mdogo mpaka hivi sasa. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, abarikie umri wake. Sasa yuko Anisa na durusi zake msikiti Anisa. Tumefika hadithi ya 17. Tutatabaruk na hadithi hii peke yake moja, kwa sababu pia sisi mambo yetu tumefundishwa na wazee wetu kwa jambo lolote sisi lazima tuche swala ya Mtume ndani yake sallallahu alaihi wasallam. Mtu akifanya harusi mswali ya Mtume, mtu akizaliwa mtoto mswali ya Mtume, mtu chochote hata mazishi chochote mtu humweka Mtume sallam kumswalia Mtume kama kutia kabuli kile kitu, sababu Mtume amesema katika hadithi kwa dua ambayo kwamba ataswaliwa Mtume kabla na mwisho, basi dua hiyo ni kabuli. Sisi tutaraji katika siku hii tukishamaliza hadithi hii moja tutamswalia Mtume inshallah taala, tutaraji kabuli ya Ramadhani na kabuli ya majalis haya tuliyoendeleza. Asema Imam Nawawi rahimahullah, an Abi Ya'la Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu. Huyu ni sahaba ambaye kwamba babake na Saidina Hassan bin Thabit ni ndugu. Shaddad bin Aus akiitwa kunia yake Abi Ya'la, pia kunia yake akiitwa Abi Abdurrahman. Asema Abu Darda, asema akimsifu Abu Ya'la Shaddad bin Aus, asema likulli ummatin faqih, kila umma una mwanachuoni wake wa fiqhi, na ummati wetu sisi faqih wake ni Shaddad bin Aus. Alikuwa ni sahaba mtukufu, amepokea hadithi takriban 50, zingine kwa Bukhari, zingine kwa Muslim, zimepokewa na Saidina Shaddad bin Aus. Na alikuwa ni mtu kwenye maneno ya hikma. Wasemekana katika Ansar, yani katika Ansar masahaba wa Madina waliosili Madina, asemekana kuwa yeye amewazidi Ansar kwa sifa mbili. Sifa ya kwanza bayan, anapozungumza bibayanin idha nataqa, anapozungumza Allah Subhanahu wa ta'ala amjalia ufasaha, maneno yake yafahamika. Na ya pili bikadhmin idha ghadiba, anapokasirika huweza kuzuia zile, kama hadithi tuliyotangulia 16 tulisema Mtume sallallahu alayhi wasallam alimusia sahaba akimwambia la taghdab. Kwa hivyo yeye alikuwa na sifa akiweza kuzicontrol ama kuzitawala hasira zake, hasira hazimtawali yeye. Na manaqib yake ni mingi. Hata hadithi ambayo kwamba katika hadithi alizopokea yeye katika zile 50, hadithi ambayo kwamba kila siku katika uradhi wa asubuhi na jioni tutasoma ile Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ambayo inajulikana kama sayyidul istighfar. Kuna njia nyingi za kuleta istighfar, nasema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, Lakini hii ambayo kwamba Mtume ameipokea katika hadithi yake ni bwana istighfari zote, hii ndio bingwa katika istighfari. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, mpaka mwisho wake. Kwa hivyo alikufa Baitul Maqdis, ambapo kwa lugha leo Palestine, Baitul Maqdis kuna amezikwa pale takriban yasemekana jiha Babu Rahma, kaburi lake mpaka leo liko pale Baitul Maqdis, na alipata watoto pale, yeye na babake walikuwa maswahaba. Kwa hivyo ni kusema radhiallahu anhuma. Shaddad ni sahaba na babake Aus pia alikuwa ni sahaba. Hadithi hii yazungumza asema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha. Kataba kwa lugha ya Kiarabu ni kama tukisema siyam, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Kutiba manake tumefaradhishiwa. Kwa hivyo hapa inna Allaha kataba alaykumus, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha ihsan, yani kufanya wema katika kila kitu. Ulama wamesema hapa ni kwa ni kataba ni wajib, na wengine wakasema la, inna Allaha kataba hapa imependezewa, inna Allaha talaba, Allah subhanahu wa ta'ala ametaka, yani ingie ile wajib na ingie na sunna. Kisha ala kulli shay, katika kila kitu. Kila kitu yani wewe kwanza ufanye, maana ihsan maana yake ni kufanya kitu kwa njia ya ukamilifu, ufanye kitu kwa perfection, kuanzia wewe na nafsi yako wewe mwenyewe ufanye ihsan na nafsi yako, ufanye ihsan na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake, kwa kuacha makatazo yake. Ufanye ihsan na nafsi yako, usipeleke mahali pabaya, usichukue nafsi yako mahali ambapo kwamba haitaki. Ufanye ihsan na malaika, usiwaudhi, kwa sababu kuna yani ukifanya maasi udhi malaika, kwa hivyo utakuwa umefanya mabaya. Kwa hivyo ni ufanye ihsan na malaika. Bali wengine wanasema mpaka usile kitu ambacho kwamba malaika ukitukia, kama thomu na mambo mengine, ni katika ihsan na malaika, usiwaudhi wale malaika wakakukimbia. Ufanye ihsan na mitume kwa kuwaamini wale waliokuja nao, kwa kuwafuata maamrisho yao. Ufanye ihsan na yani ambao kwamba sio viumbe, hata kama ni miti, ni ardhi, ni mbingu, ufikirie Allah Subhanahu wa ta'ala alivyoumba mbingu na ardhi. Ufanye ihsan na wanyama, usiwafanyie mabaya wanyama, hata kama si viumbe wenzako. Inasemekana mwanamke ambaye kwamba ameingia motoni kwa sababu ya paka, alimfunga, hakumwacha paka atoke ale chakula chake, na pale alipomfunga hakumletea chakula alipomfungia pale, hakumwacha ale katika takataka za ardhi, na amemfungia mahali na hakumpa chakula pale alipomfungia, akawa ni sababu ya kwenda motoni. Kwa hivyo ukifanya ubaya hata kwa mtu si binadamu ni makosa katika Uislamu. Allah Subhanahu wa ta'ala amewajibisha ihsan katika kila kitu. Ukiwa na mnyama, yani sisi wangapi utaona mtu madamu ni mnyama basi anaweza kuona paka akampiga teke, anaweza kuona yani mbuzi nini, yani madamu si binadamu basi atafanya ubaya anavyotaka yeye, na ni makosa katika Uislamu. Na Allah Subhanahu wa ta'ala kataba al-ihsana ala kulli shay, juu ya kila kitu. Ikiendelea hadithi asema, fa idha qataltum, mnapoua fa ahsinu alqitla. Sisi tumeamrishwa kuna wanyama ambao kwamba wafaa kuuliwa, sio? Mtu kama swara huwezi kumshika, si rahisi kumshika ukamchinja, sio? Umeamrishwa waweza ukampiga mshale ama nini ukamwinda ukamuua. Wako wanyama kadhaa ambao kwamba katika Uislamu waruhusiwa kuuliwa. Pia ile amri unaporuhusa kuuliwa, pia umeambiwa usiue tu kwa njia yote, fanya njia nzuri. Katika njia nzuri vipi? Tumia kitu ambacho kwamba hakitomuumiza, tumia kitu ambacho kwamba hakiterefusha kile kutoka roho yake, ni ile itamtoa roho kwa haraka haraka. Tumia mbinu yoyote ambayo kwamba itakuwa hukumtesa ule mnyama katika kule kumua kwake. Yani sio jambo swara umeruhusiwa, lakini sio uchukue mawe umpige mawe mpaka afe, itakuwa wamtesa. Lakini ukimpiga mshale sehemu ambapo kwamba kwa wingi itakuwa wamua, itakuwa wewe umepata lengo lako kupata kula na yeye hukumtesa yule hayawani. Kwa hivyo unapoua fa ahsinul qitla. Na ihsan ni kwa njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa ta'ala ameiamrisha, yani sheria inavyotaka ndio ihsan. Mtu anaweza kusema mbona tumeambiwa zani muhsan apigwa mawe mpaka afe, na si ihsan. Ihsan si kwa sura yako wewe, ihsan kwa njia ya sheria. Ile ni amri imekuja katika sheria. Mzinifu ambaye kwamba ana mke wake ama mwanamke mzinifu ambaye ana mume wake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Kwa hivyo ile ni sheria imekuja moja kwa moja, lakini yale mengine yote tumeamrishwa unapotoa roho utoe kwa njia nzuri.
Wa idha dhabhtum, na mnapochinja, fa ahsinu dhibha, mchinje. Kuna wanyama kwamba si lazima uwaue. Mbuzi wewe, yani mbuzi hakukimbia kukushinda, mbuzi utamshika, haifai useme ati utamuua. Mbuzi ni lazima mchinje. Mtu ambaye kwamba humwezi swara, hata ngamia umeruhusiwa kumtia mkuki kwa sababu si rahisi kumwangusha chini, lakini mbuzi, ng'ombe, kondoo, kuku, hawa ni lazima uwachinje. Na pale unapowachinja pia tumeamrishwa fa ahsinu dhibha. Na makosa mengi hutokea sasa, yani ikifika Eid al-Adha, Mtume sallam alimwona mtu amchinja mbuzi, alimwekea ule mbuzi, alimlaza, kisha akamwekea mguu katika safha ya shingo yake, kisha huku yanoa kisu, akamwambia, yani leo ungefanya haya ya kunoa kisu kabla hujafika hapa, hasa wamuua mara mbili. Yani anapokuona kile kisu unapokinoa tayari roho yashtuka, na kisha tena uje tena, yani umemuua mara mbili. Kwa hivyo ni makosa unaponoa kisu mbele ya hayawani ambaye kwamba unataka kumchinja. Bali hata unapomtoa katika pale umemfungia wataka kwenda kumchinja, usimvute kumburuta. Utaona mtu avuta, kimbia, ampija, umpeleke kwa njia ya upole. Hata pale ardhi unapomweka kumchinjia, usimweke ardhi ambapo kwamba kuna matope ama kuna pengine vigai, kuna mawe mawe, itamuumiza yule hayawani. Mweke mahali ambapo kwamba kuko smooth, yani hakuna uchafu wote. Kisha usimchinje hayawani na mwingine iwaona. Wewe nenda leo vichinjoni, kuku achinjwa wenzake waangalia, mbuzi achinjwa wenzake waangalia. Ni makosa, ni haramu, wamtesa yule hayawani. Kwa hivyo umchinje mbuzi ama ng'ombe ama nini, ili hali mwenzake haoni. Kisu unapokinoa asikione. Sehemu utakaomchinjia iwe ni sehemu ambayo kwamba ni safi, haitomuumiza yeye. Kisha pia unapomchinja umchinje sehemu ambayo kwamba itakuwa ni sahali roho kutoka. Semkana mari na hulqum. Yani mari ni sehemu kwamba yapita chakula na maji, na hulqum ni sehemu kwamba nafsi yapita, yani pumzi. Ukimchinja hizo mbili ni sahali. Asli ni hulqum, ile mari ni sunna. Umchinje na mbuzi, ng'ombe, yani mnyama wote ambaye kwamba huweza kushikwa huchinjwa shingo yake kwa juu, yani isipokuwa ngamia, kwa sababu mpaka umshike ngamia umwangushe chini, waruhusiwa kumdunga ngamia mkuki, yani shingo yake upande wa chini, lakini hawa wengine wote ni wachinje ala unuq, yani upande wa juu katika shingo zao. Pia akasema sallam, waliyuhidda ahadakum shafratahu, na mmoja wenu akinoe kisu chake. Usienda kisu akina makali ukaanza kusumbuka ukatoa kisu tena ukiregesha tena, umtese yule hayawani ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ruhusa ya kumchinja. Kwa hivyo ukinoe kisu kwa njia ambayo kwamba ukipitisha mara moja itamchinja na mauti, roho itamtoka kwa wepesi. Pia ukishamchinja mwache ataharak kadri anavyotaka yeye. Utaona mtu amemchinja, shamchinja bado kisha umefunga funga miguu yake pale pale. Mwache, sunna ni kumwacha mbuzi kama ni kurusha mateke kama nini, amalize roho yake imtoke. Waliyurih dhabihatahu, na kabla hajamchinja ule mbuzi wake ama hayawani yote ambaye kwamba ruhusiwa kuchinjwa, umpe kidogo, yani umpumzishe. Kwa njia gani? Utaona sunna mbuzi kabla hujamchinja umpe maji anywe, umwekee chakula kidogo ale. Hata ile ni sababu hata ile nyama kuwa tamu. Lakini mbuzi mwenyewe ana njaa, ana kiu, wewe enda wamchinja, ni makosa katika sheria. Kwa hivyo waliyurih dhabihatahu, na ampe yani raha, amfurahishe, yani kabla pale unapokwenda kumchinja ampumzishe yule hayawani ambaye kwamba anaenda kumchinja. Kwa hivyo haya hayawani, masala yako mingi hapa. Hayawani ambaye kwamba wafaa kuchinjwa ni hayawani maalum, na pale unapomchinja hayawani kama ni mbuzi, wamchinja ikiwa bado ana roho ambapo kwamba ni yani haya mustaqirra, si mbuzi ashakufa ama pengine yuko tayari kidogo tu atoa roho, wewe ndio kumchinja. La, mbuzi ambaye kwamba ana uhai ambao kwamba ni mustaqir. Hai mustaqir, alama yake unapomchinja utamwona damu yatoka kwa wingi. Lakini siku hizi kuna technology imefika, mbuzi wakiwa wingi ama kuku wakiwa wingi watiwa mahali, rumu yapiga shoti wote, kisha yani ile mbuzi usipate tabu kabisa, wewe wapitisha kisu tu. Kwanza ile ni katika kumuumiza yule hayawani. Pili, pale unapompiga ile shoti pengine hana tena uhai tena yule hayawani. Allah, lakini lazima mtu awe makini usimtese yule hayawani. Na hata ile njia za kuua, Mtume alikataa watu, mtu ni makruhu kuua kitu kutumia moto.
Isipokuwa ikiwa huna njia nyingine. Kwa mfano sisi siku hizi kuna zile electric za kuua nzi, sio? Hakuna njia nyingine, dawa yote haiwafai, waweza kutumia. Lakini kama kuna njia nyingine, usitumie njia ya moto kumchoma hayawani, kwa sababu inasemekana moto ni adhabu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anaitumia. Kwa hivyo usitumie wewe binadamu kuadhibu kiumbe mwenzako. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi katika asli kubwa katika dini, ambapo kwamba yaonyesha Uislamu, wacha binadamu mwenzako, hata hayawani imekufundisha haki zake. Na hakuna dini yoyote wala hakuna organization yoyote, iwe United Nation iwe yoyote, desturi yoyote iliyokuja kuzungumza haki za hayawani kama Uislamu ulivyozungumza. Wao hata binadamu hawaangalie, kitaka maslaha yake mtu ataua, atatia asliha kimiaia, yani weapons za kwamba za chemical na nini, ataua. Almuhimu ana haja yake itaka pale, kama ni dhahabu kama ni petroli, ataua, atakayeua apate chake. Lakini Uislamu katika jihadi umeambiwa usiue mzee, usiue mwanamke, usikate mti. Katika kuchinja umstareheshe yule hayawani wako, usimuumize katika kumchinja, wala usimtese kwa kumwonyesha kisu ama kumchinja hayawani mwingine mbele yake. Kwa hivyo hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Mimi nitakomea hapo. Hadithi ni hii moja peke yake kwa sababu ya wakati. Ustadh Mahmud atatutia taaliq, kisha tutabaruk na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ni bakhti kubwa na ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwa ni Waislamu, kuwa Uislamu ndio dini yetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kusema hivi ndugu Waislamu kwamba Uislamu haukuacha kitu, irshadati zote na taujihati zote ambao zafungamana binadamu kwa binadamu, ambao zafungamana binadamu kwa hayawani, basi Uislamu umetuelezea. Hii ni neema kubwa sana. Hadithi ambayo imesomwa hapa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika, amefaradhia ihsan katika kila kitu. Mfano ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametutolea hapa ni ihsani ya wanyama. Wakati munapoua basi fanyeni ihsani kuua, munapochinja fanyeni ihsani. Sasa ikiwa ihsani hii ni kwa wanyama, mimbabi aula kufanyiana ihsani baina ya binadamu na binadamu mwenzake, mimbabi aula. Hii ni yote ni Mtume sallallahu alaihi wasallama anatupatia miongozo, anatupatia irshadati za kuweza kuishi katika jamii na kufanyiana ihsani baina yetu sisi na sisi, katika maneno, katika vitendo, katika mambo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni ihsani katika mambo yote, katika maneno. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, E Muhammad, waambie waja wangu waseme mambo ambayo kwamba ni ahsan, ni mazuri zaidi. Wakati unapozungumza, wakati unapotoa khutba, wakati unapoedhea, basi chagua maneno ambayo kwamba ni ahsan, ni mazuri zaidi.
Hiyo ndio inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Angalia ni kipi cha kuzungumza. Hadithi ambayo kwamba imesomwa hapa ni jana au juzi, hadithi ya 15, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu wa man kana yu'min billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yote hii ni katika nini? Ni katika ihsan, kuangalia maneno ambao ni mazuri, vitendo ambavyo ni vizuri uvifanye baina yako wewe na binadamu mwenzako, wabitali baina yako wewe na wanyama. Basi ndio inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mwenyezi Mungu amefaradhia kufanyia ihsan katika kila kitu. Binadamu kwa binadamu, binadamu kwa wanyama, binadamu Muislamu kwa Muislamu, na Muislamu na asoko Muislamu pia umfanyie ihsan. Uislamu haukukataza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kufaulu kwa miaka michache sana katika da'wa yake, kwa sababu kwa njia ambayo kwamba alikuwa akiitumia ni njia ya al-ihsan, njia mzuri, wakaweza watu kuingia katika Uislamu. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Yote hii ni ihsani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Insha Allah, haya ambao tumezungumziwa kuanzia mwanzo wa Ramadhani, ahadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama cha kitabu ambacho kwamba ni Matnul Arba'in an-Nawawi cha al-Imam an-Nawawi. Hiki ni kitabu kikubwa sana, ni kitabu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekuwekea baraka na taufiki katika ulimwengu. Leo huendi jamia aina yoyote, maahid aina zozote, madaris aina yoyote, marakiz za Kiislamu, isipokuwa kitabu hiki kinafundishwa cha Matnul Arba'ina An-Nawawi. Na hii ni inadulisha kwamba kitabu hiki wale waliokikusanya na waliokiandika wamekiandika kwa mikono ya ikhlas, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo kikafaulu katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu akakiwekea baraka, kikawa kinasomeshwa. Na ukisoma Matnul Arba'in An-Nawawi ukimaliza utakuwa umeifahamu dini yako, kwa sababu kuandikwa kwa ikhlas. Kwani kuna arba'inati ngapi? Kuna vitabu vingi sana vya hadith vya 40 40 40, lakini kitabu ambacho kwamba kina kabuli ni cha 40 ya Imamu Nawawi, kwa sababu ya ikhlasi, kwa sababu ameandika kwa sababu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadama ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana lighairi llahi inqata'a wanfasal. Kila ambapo kwamba kimekuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hudumu na kikiendelea. Kitu ni ikhlasi tu. Chochote ambacho kwamba wakifanya kifanye kwa ikhlas, basi kitaingia baraka na kitadumu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia taufiki. Ama ukifanya kinyume, basi kitakatika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hawa wenye kuendesha darasa, Sheikh Muhammad tunaona juhudi zake Masha Allah. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie katika mizani hasanatihi, aendelee zaidi kutufaidisha insha Allah. Na Said Muhammad Khattab pia mgonjwa, insha Allah Mwenyezi Mungu apate shifa ajil insha Allah. Wote insha Allah kwa juhudi zao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie, awachilie taufiki katika kazi hii ya kuendesha dawa na kazi hizi ya kutufundisha mengi mengi katika mambo ambayo kwamba yatilqiana na sharia. Na insha Allah sisi tuko na wao qalban wa qaliba, Katika ushauri, katika kufundishana, katika kuoneshana njia ambayo kwamba ni mzuri, katika taujihati na irshadati, kama tulivyokuwa zamani pamoja na sahihi pia insha Allah tutakuwa pamoja katika mambo ya khairati tena, ila an nalqa rabbana, mpaka tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuingie peponi insha Allah pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sote tuliohudhuria insha Allah. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ratibu.
على النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu
Ya Rabbi salli.
يا ربي صل على محمد حبيبك الشافع المشفع.
يا رب صل على محمد حبيبك الشافع المشفع.
يا رب صل على محمد على الورى رتبة ورفع.
يا رب صل على محمد على الورى رتبة وأرفع.
يا رب صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع.
يا رب صل على محمد أسمى البرايا جاها وأوسع.
رب صل على محمد. يا رب صل على محمد واسلك بنا رب خير ما هيا.
يا رب صل على محمد واسلك بنا رب خير مهيا.
يا رب صل على محمد وعافنا واشف كل موجع.
يا رب صل على محمد وعافنا واشف كل موجع.
يا رب صل على محمد واصلح القلب وعفو أنفا.
يا رب صل على محمد وأصلح القلب وعفو.
واصلح القلب وعفو. يا رب صل على محمد واكف المعادي واصرفه وردا.
يا رب صل على محمد واصرف معادي واصرفه وردا.
يا رب صل على محمد نحل في حصنك الممنى.
يا رب صل على محمد نحل في حسنك الممنى.
يا رب صل على محمد ربي ورى عن رضاك رفع.
يا رب صل على محمد رب ارضى عنا رضاك أرضى.
يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمعا.
يا رب صل على محمد واجعل لنا في الجنان مجمع.
يا رب صل على محمد رافق بنا خير خلق أجمع.
يا رب صل على محمد رافق بنا خير خلقك أجمع.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
صلى الله عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله.
Allahumma salli وسلم وبارك عليه وعلى آله. الحمد لله الذي هدانا بعبده المختار من دعانا إليه بالإذن وقد نادانا، لبيك يا من دلنا وحدانا. صلى عليك الله بارئك الذي بك يا مشفع خصنا وحبانا، مع آلك الأطهار معدن سرك الأسمى فهم سفن النجاة حمانا، وعلى صحابتك الكرام حماة دينك أصبحوا لولائه عنوانا، والتابعين لهم بصدق ما حدا حاد المودة هيج الأشجانا. والله ما ذكر الحبيب لدى المحب إلا وأضحى والها النشوانا. أين المحبون الذين عليهم بذل النفوس مع النفائس هانا؟ لا يسمعون بذكر طه المصطفى إلا به انتعشوا وأذهب رانا. فاحتاجت الأرواح تشتاق اللقاء وتحن تسأل ربها الرضوانا. حال المحبين كذا فاسمع إلى سير المشفع وارهف الآذان، وانصت إلى أوصاف طه المجتبى واقدر لقلبك يمتلئ وجدانا. يا ربنا
صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. نبأنا الله فقال جاءكم نور فسبحان الذي أنبانا، والنور طه عبده من به في ذكره أعظم به منانا. هو رحمة المولى تأمل قوله فليفرحوا وأذوا به فرحانا، مستمسكا بالعروة الوثقى ومعتصما بحبل الله من أنجانا، واستشعرا أنوار من قيل متى كنت نبيا قال آدم كان، بين التراب وبين الماء فاستفق من غفلة عنا وكن يقظانا، وعبر إلى أسرار ربي لم يزل ينقلني بين الخيار مصانا، لم تفترق من شعبتيه إلا أنا في خيرها حتى بروزها أنا. فأنا خيار من خيار قد خرجت من نكاح لإلهي أصانا، طهره الله حماه اختاره وما برا كمثله إنسانا، وبحبه وبذكره والنصر والتوقير رب العرش الأوصانا.
يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا.
اللهم صل وسلم، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. هذا وقد نشر الإله نعوته في الكتب بينها لنا تبيانا. أخذ ميثاق النبيين لما آتيتكم من حكمة إحسانا. وجاءكم رسولنا لتؤمنن وتنصرون وتصبحون أعوانا. قد بشروا أقوامهم بالمصطفى أعظم بذلك رتبة ومكانا. فهو وإن جاء الأخير مقدم يمشون تحت لواء من نادانا.
يا أمة الإسلام أول شافع ومشفع أنا قد لا أتوانى.
صلى الله عليه.
حتى أنادى ارفع وسل تعطع وقل يسمع لقولك نجم فخرك بانا. ولواء حمد الله جل بيدي ولأولا آتي أنا الجنانا. وأكرم الخلق على الله أنا فلقد حباك الله منه حنانا. ولسوف يعطيك فترضى جل من معط تقاصر عن عطاه نهانا. بالله كرر ذكر وصف محمد كيما تزيه عن القلوب الرانا. يا ربنا صل وسلم دائما على حبيبك من إليك دعانا.
اللهم وسلم وبارك عليه.
صل مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
ودع يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
وفي ليلة القدر عتق لنا من النار، رمضان هو لي أمان. مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله
يا رمضان.
وفيا شهر رمضان كن شافعي وفرج عنا من الامتحان. مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله وعود علينا والمسلمين على حسن حال وأبرك الأزمان.
يا رمضان.
مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رب أعنا على طاعتك وفي يوم أخرى خلود الجنان.
يا رمضان.
مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رب عفوك على من عصاك فأنا عبد ذنوبي رزان.
يا رمضان.
مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
يا رب عوض لنا شهرنا فذا شهر رمضان شهر القرآن. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
وأعمالنا السوء يسترها ويختم العمر مع الإيمان. مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله وجنة الخلد يسكننا والوالدين مع الإخوان.
يا رمضان.
مودع مودع يا رمضان، ودعتك الله شهر الصيام رحل بالأمان فودعه بالقلب ثم اللسان.
يا رمضان.
مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
إذا ما مضى ثلثه اجتهد فمهلا يفوتك تنال الهوان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فيمضي زمانك بلا نية وإني سأفعل ذا الشهران. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فودعه واحزن على فرقة ولا تنتظر فعمرك لفان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فيا إخواني ودعوا شهركم فقد جد بالسير هذا الأوان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فتبكي المساجد عليه أسى إذا غلطت بعد درس القرآن. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
وبعد المقام الذي كان في صلاة التراويح فالمستعان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فمن قامه شهره كله وحافظ عليه يفوز بالجنان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
قد فتحت فيه أبوابها وفيها ينادي نحور حسان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فنحن لمن قام شهر الرضا وشهر السعادة وشهر الأمان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
وليلة القدر قد فضلت على 1000 شهر بنص القرآن. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
فيا من رآها ولو مرة في العمر نال الرضا والأمان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
ويغفر من ذنبه ما مضى، وفي الخلد يسكن على مكان. مودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان.
وتنزل جبريل في كوكب، ومن بعد فجر يقول الأمان. مودع مودع
يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
نسألك يا ربي بالمصطفى شفيع البيار فشفيع البرايا رفيع الجنان.
ودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
فيا رب صل على الهاشمي بصبح وليل وما فجر بان.
ودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
والآل والصحب والتابعين على الكل منا في كل آن.
ودع مودع يا رمضان، ودعتك الله يا رمضان.
ودع مودع يا رمضان،
ودعتك الله يا رمضان. رمضان ودعتك الله يا رب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت البروز لأحمد أن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله. حملت به أم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا. من والد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان صلى الله عليه. قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المسون عيانا. وهو ابن هاشم الكريم الشام بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله. والده يدعى حكيما شانه قد اعتلى أعزز بذلك شانا. واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا صلى الله. فهناك قف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأب معوانا. وحينما حمت به آمنة لم تشكو شيئا يأخذ النسوانا. وبها من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان صلى الله. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله. بالدهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فعطرعت رضوانا. سبحان الله، الحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، والله أكبر، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه. كلمات. وتجلت الأنوار من كل جهات فوقت ميلاد المشفع حانا صلى الله. وقبيل فجر أبرز الشمس الهدى ظهر الحبيب ومصانا صلى
مكرما الله على محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم.
صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا رسول
سلام عليك،
يا رسول الله
صلوات الله
أصنام شرك وبلا شرك تصدع ودنا وقت الهداية برسول الله وحمى الكفر تزعزع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر أرفع، يا إمام أهل الرسالة برسول الله، من به الآفات تدفع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون كرامة برسول الله قد من هول أفضع. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك.
مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا
مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
ما لها
أنت فتسجد مرحبا، وتنادى اشفع تشفع مرحبا. مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا. عليك الله صلى مرحبا، ما بدا النور وشعشع مرحبا. مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا. وبك الرحمن نسأل يا الله، وإله العرش يسمع يا الله. مرحبا يا نور عيني، مرحبا مرحبا جد الحسين، مرحبا.
ربي فاغفر لي ذنوبي
يا الله، ببركة الهادي المشفع يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله،
ببركة الهادي
المشفع يا الله.
يا عظيم المن يا رب،
يا الله، هب لنا بالمصطفى اجمع يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي المشفع يا الله. وبه فانظر إلينا يا الله، وأعطنا بكل مطمع يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي المشفع يا الله. واكفنا كل البلايا يا الله، وارفع الآفات وارفع يا الله. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله، بركة الهادي المشفع يا الله. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. واسقنا يا رب أغثنا بها يا هطال يا مع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. واختم العمر بحسنى واحسن العقبى ومرجع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. وصلاة الله تغشى من له الحسن تجمع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أحمد الطهر وآله والصحابة مسنا شع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Amma ba'd. Ayuha al-ahbab, tupo mwisho mwisho wa Ramadhani. Leo ni 27, na kawaida siku zote amali huzingatiwa mwisho mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahu biha ya Allahu biha Allahu bi husni al-khatima wal amru bil khawatim. Jambo huzingatiwa mwisho, huangaliwa mwisho. Kwa ajili hiyo, ndugu Waislamu, katika masiku haya ambao tumebaki nayo, yasiwe ni masiku ya kufanya ihimali, ya kucheza, ya kuepukana na ibada, yawe ni masiku ya sokoni. La, yasiwe ni namna hiyo, yawe ni masiku ya kuzidisha himma na ziada na ziada, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atughufirie madhambi yetu na atukubalie saumu zetu. Wal amru bil khawatim, jambo lolote huangaliwa mwisho, itakuwa vipi? Wabitali tuangalie Ramadhani imetufundisha kitu gani, na wewe mwenyewe waweza ukajiangalia na ukajipa mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, balil insanu ala nafsihi basira. Umeingia katika mwezi wa Ramadhani kumi la kwanza, Mwenyezi Mungu akakupatia taufiki kumi la pili, uko katika kumi la tatu. Madha allamaka Ramadhan, kitu gani kimekufunza wewe mwezi wa Ramadhani? Mafunzo gani umeyapata katika mwezi wa Ramadhani? Tarbia gani umeipata katika mwezi wa Ramadhani? Wallahi ni hasara kubwa sana Ramadhani imalizike alafu isiwe huna kitu chochote, huna tarbia aina yoyote, huna mafunzo aina yoyote ambayo kwamba umeyapata katika mwezi huu wa Ramadhani. Ni hasara kubwa sana. Ogopea kuingia katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu rajulin adraka ramadhana falam yughfar lahu. Ikiwa Ramadhani haitokufundisha kitu chochote, hukupata taalimat aina yoyote katika mwezi huu mtukufu, Basi ogopea na Mwenyezi Mungu asujalie kuingia katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema amekalia mbali na rehma za Mwenyezi Mungu mtu ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani alafu isiwe ni sababu ya kughufiriwa madhambi yake. Madha allamaka Ramadhan, kitu gani kimekufunza wewe mwezi wa Ramadhani? Ramadhan ni jamia, ni university, imekusanya kila kitu, kila aina ya mafunzo yapo ndani ya Ramadhani. Ni wewe uingie na ujifunze na ucheke yale mambo na uwe nao katika uhai wako, kwa sababu Ramadhani itamalizika na itakuja, lakini mimi na wewe hatujui, je, tutaipata Ramadhani nyingine? Ilipokuwa Ramadhani ni jamia, ni kitu, ni kulia, imekusanya, ukitaka takwa ndani yake ipo. Ni shahrul Quran, ni shahrul ihsan, ni shahrul birri, ni shahrul itikaf, ni shahri, mambo yote mazuri Ramadhani imekusanya. Ni wewe wakati ikimalizika umejifunza yale mambo uyabebe na uwe nayo katika maisha yako. Ikiwa Ramadhani imekufunza kuanzia mwezi wa Ramadhani wasoma Al-Qur'anul Karim, Ramadhani ikimalizika uendelee. Hii ndio tarbia ya mwezi wa Ramadhani, alama ya qabul, sidqul iqbal, alamatul qabul sidqul iqbal, alama ya kukubaliwa ni kule wewe kuelekea Ramadhani. Ulikuwa ukiamka wasoma Al-Qur'anul Karim, Ahzab, Khawatim, tofauti tofauti. Basi kule kumalizika Ramadhani, iwe Ramadhani imekupatia wewe mafunzo, imekualimisha wewe, waendelea na kusoma Al-Qur'anul Karim. Hapo unajua kwamba Ramadhani kweli imekufanya nini? Imekufunza wewe. Ramadhani ilikuwa ukizungumza maneno mazuri, ukifuata hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pindi mmoja wenu ikiwa amefunga basi asitukane na asifanye uchafu, na yoyote ambaye kwamba atamtukana basi aseme falyaqul inni saimun, amwambie kwamba mimi nimefunga. Tarbia hini, taalimu hini, basi uichukue ma baada Ramadhan, uende nayo. Katika mwezi wa Ramadhan ilikuwa umejifunza, umejifunga na ibada, qiyamul layl. Mwezi wa Ramadhani ukimalizika uendelee na qiyamul layl. Katika mwezi wa Ramadhani umejifunza kuswali salatu dhuha, Masha Allah. Mwezi wa Ramadhani ukimalizika uendelee kuswali salatu dhuha. Hii ndio itakuwa Ramadhani imekuwa kwako wewe ni kulia na jamia, imekufunza na umefaidika nayo. La, ikiwa ni kinyume cha hayo, ndugu Muislamu, basi utakuwa ni mwenye kukhasirika sana sana sana. Alamatul qabul sidqul iqbal, alama ya kukubaliwa kwamba Ramadhani yangu kweli Mwenyezi Mungu amenikubalia ni pale wakati utakapoiona nafsi yako baada ya kufungua imekakamia katika ibada. Mambo yote ambayo kwamba ulikuwa ukifanya katika mwezi wa Ramadhani, basi uyafanya nini? Waendelea nayo. Haya ndiyo ambao tunataka tukumbushane ndugu wa Kiislamu, hasa katika masiku haya ambayo kwamba yamebakia. Kwanza tuzidishe himma. Lailatul Qadri leo katika riwaya ipo, kuna Lailatul Qadri katika usiku wa 29 ipo pia. Bado mambo mazuri yapo katika mwezi huu wa Ramadhani. Isikupitie katika akili yako khalas, tushafunga kitabu sisi, hata darasa leo msikiti wa Barawa kuisha leo. Kwisha. Hatuhudhurii tena sisi. Tushafunga tena, tumefunga kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, si hivyo. Hivi wapewa wewe habari kwamba endelea basi mambo namna hiyo. Usiyakate, usiyaache haya mambo, uendelee. Kwa Kwa hivyo tutoke katika msikiti kama huu, tujiulize nafsi zetu, madha allamana Ramadhan, kitu gani imetufunza sisi mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani. Mambo gani ambayo kwamba tumeyapata katika mwezi wa Ramadhani? Tarbia gani, malezi gani ambayo kwamba tumeyapata katika mwezi wa Ramadhani?